Tunaposema badilisha maisha yako, badili mfumo wa maisha yako, hatumaanishi tu ukusaidie wewe, lakini na watu wanaokuzunguka wafaidi. Unajua, ngoja nikwambie maneno ambayo inawezekana hujawahi kuyasikia. Kila unalolifanya duniani ni mbegu. Ndio maana Biblia inasema apandacho mtu ndicho atakachofanyaje? Ndicho atakachokivuna. Kila unalolifanya duniani ni mbegu. Siku moja nilikuwa namwambia baba mmoja alipiga mtoto wake kisa amepata mimba nje ya utaratibu. Fukuza kabisa na panga. Sitaki nikuone hapa nyumbani. Hey, hey, hey. Yule binti akaja, akasema mchungaji, nimelikoroga. Nini? Kuna kijana aka ndipo aka. Kwa hiyo hapa nilipo mimi ni okay. Kwa hiyo baba amenifukuza, hataki hata kuniona nyumbani. Kwa hiyo natakaje? Naomba ukaniombee kwa baba. Nikasema sawa, twende. Tunafika pale, alipotuona tu kachukua panga akasema, mchungaji, mchungaji, kwa usalama wako sitaki kuona shetani huyo, sitaki kumuona. Ukitaka tuongee, toa huyo mdudu hapo. Nikamwambia sawa binti, hebu baki hapo, ngoja kwanza niende. Akasema kwa sababu mimi naweza kucharanga mapanga hata wewe mchungaji. Nikasema hamna, hiyo mikwara tu, huwezi. Ngoja tuingie ndani. Tukaingia ndani. Nikamuuliza swali moja tu la ufahamu. Nikasema naomba rudisha mawazo yako wakati wa ujana wako. Nikasema kuna mabinti wowote uliowahi kuwapa mimba? Akashituka. Nikasema nataka kujua kuna mabinti wote. Akasema swali gani hilo? Nikasema ni swali limeeleweka, ni Kiswahili, sijaongea lugha ngumu, ni lugha nyepesi. Nikasema kichwa chako kina uwezo wa kurudi nyuma. Akasema hebu rudisha mkanda nyuma. Kuna mabinti wote uliowahi kuwapa? Hiyo mchungaji, niseme tu ukweli, watatu. Na wale wote katika hao watatu ndio mmoja wapo ni mama uliyemuoa? Hapana, hakuna niliyemuoa. Kwa hiyo wote uliowapa mimba ukawakataa. Na ulipowapa mimba nyumbani kwao waliwawekea sherehe. Akasema waliwafukuza, wengine walikuja kwa bibi zao, si wengine nani. Nikasema umetambua sasa aliyesababisha mpaka mtoto wako anapata haya? Nikamwambia kila unachokifanya ni mbegu. Wewe umechezea watoto wa watu, alafu wa kwako ulifikiri atakuwa salama. Na wengine vijana mko hapa, unaharibu watoto wa watu, unafanya dhambi hizo, unafikiri ni jeuri. Rafiki, unapanda mbegu na wewe utakuja kupata vitoto vya kike, watavishughulikia. Alafu wakivishughulikia usitoke na panga, ujue ni wakati wa kuvuna maepo uliopanda, ni wakati wa kuvuna mpunga ulioshughulika nao. Ndio maana tunasema kila unachokifanya unapanda mbegu. Tunaposema uishi maisha matakatifu, tunamaanisha ya kwamba hayo maisha matakatifu ni faida kwako na kwa kizazi kijacho. Ukifanya uhalifu, huo uhalifu hautaisha.